Haleluya, haleluya, amen. Leo tumefundisha kuhusu imani ya kwamba faith is substance of things hoped for. Yaani imani ni bayana ya mambo ambayo tunatarajia. Sisi hapa tunatarajia kujenga hii nyumba, tulijenga tukafika hapo. Hizi nyumba tunataka kutengeneza maombi, maofisi, kitchens kwa sababu ya kazi njema. Ukitazama sasa hapa utaona hapo sasa tunataka kuenda juu, tunataka kuweka silabu hapa. Tukiweka silabu hapa hivi, tuweke silabu hapa. Hizi nyumba tunataka ziende ghorofa ya kwanza, pili, tatu na nne zikienda juu. That is faith. Tuko na imani na imani, na bila imani hakuna kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko na imani. Tarehe 12 tukutane hapa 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 Karugia. Karugia iko after Kenol. Ukienda Murang'a after Kenol town. From Thika unakuja Kenol. After Kenol ukielekea Murang'a kuna mahali panaitwa Karugia. After Kenol town ndio stage ya pili kutoka Kenol town. 45 minutes drive kutoka Nairobi. Sasa hapa ukuje Sunday ya tarehe 12 na kualika. Nimekupikia vizuri, tumepika vizuri, wamama amekuandalia vinono hapa, tutakula nyama tuchelekee, maana itakuwa sherehe ya kuambia Mungu ni asanti kwa sababu ya kazi njema ambayo inaenda juu. Tulikuja hapa tuka break this ground, na sasa ndio hiyo mjengo. Sasa hapa imefika, tunakuja kutengeneza jiwe la kusema ni Ebeneza, na kutoka hapo nyumba iende juu. Sasa hapa tutakuwa tunafanya maombi hapa bila mchezo, maombi hapa, sala sakina. Kwa hivyo Mungu wetu akubariki sana. Tarehe 12 tukutane hapa Karugia ili tuweze ukanisaidia na simiti, chuma, sand ili tuweze kubadilisha hii nyumba juu. Kwa hivyo angalau hata kama ni simiti moja utabarikiwa. Tukutane hapa, chochote kile utakuja nacho ama ile utaweka kwenye till yetu ambayo tunatumia ya till number Bible and Services till ya 520 6703. Ukiona kitu hapa hata kama uliko namba yangu ya simu utabarikiwa. May God bless you. Shalom, shalom.